Ingekuwa ni kibongobongo, sidhani kama kuna mzazi ambaye angeruhusu mtoto wake aache mambo ya shule aende kucheza mpira au ashikilie vyote viwili, acheze mpira huku akiwa anaendelea na masomo yake. Hivyo basi angeona kama huyu mtoto ataweza kuacha mambo ya shule na kuwa kule, maana methali inayosema mshika mawili humponyoka. Lakini huko kwa wenzetu Uingereza ni tofauti kabisa, ambapo nakuletea kijana huyu mdogo, mimi jina langu ni Jebison Paul. Basi kijana anafahamika kama Lamine Yamal ambaye ni mmoja kati ya watoto wazuri sana. Kijana huyu bado mdogo sana. Ana umri wa miaka 16 kwa mwaka huu 2024, ambaye alizaliwa Julai tarehe 13, 2007. Yaani hata mimi kwangu bado ni mdogo wangu sana. Mimi naitwa Jebison Paul. Basi tuendelee. Kijana huyu kwa sasa hivi anatumia katika klabu ya Barcelona ambapo na timu yake ya taifa ni Spain. Tunakumbuka ni mmoja kati ya wachezaji walioteuliwa pia kushiriki katika michuano ya Euro ya 2024 ambayo inakipiga huko Ujerumani na mambo yanaendelea. Sasa ipo hivi ambapo kijana huyu bana alizaliwa katika maeneo ya Eplaga de la Bota huko Barcelona na Catalonia huko mapema kabisa, ambapo babake ni raia wa Morocco Afrika huko, mama yake ni raia wa nchi ya Equatorial Guinea huko Afrika. Kwa hivyo basi wazazi wake wote ni wa Afrika pia, kwa hivyo asili yake ni kutoka Afrika, lakini yeye ni raia wa huko Hispania kutokana na amezaliwa huko, kwa hivyo ana uraia wa kuzaliwa kutoka huko. Basi majina yake ni Lamine Yamal ambaye amekulia sana katika viunga vya Barcelona huko vya watoto, lakini kwa sasa anakipiga katika timu ya wakubwa ya Barcelona, pia katika timu ya taifa. Lamine Yamal bado ni mwanafunzi, ndiyo anasoma, na wakati huu ambapo yupo huku katika michuano ya Euro pia anaendelea kusoma, ambapo muda mwingi anatumia muda wa usiku, ambapo huwa anatumia muda huo kuweza kusoma, kujifunza vitu mbalimbali, ambapo anajisoma kwa njia ya mtandao. Yamal kama unavyojua yupo katika timu yake ya taifa, na ukijaribu kutazama mtoto wake huyu, mtazame Yamal ni mmoja kati ya mfano kabisa mzuri, ambapo anathibitisha kuwa unaweza ukafanya yote bila kuathiri chochote kwa wakati mmoja, huku akikipiga katika timu yake ya Hispania na huku akiwa anasoma masomo yake ya kimtandao kwa njia ya mtandao. Hii ni moja kati ya mfano mzuri sana, ambapo kwa sisi wabongo, kwa upande wangu mimi nashauri kwamba mtoto kama ana kipaji inabidi uweze kukiendeleza huku akiwa anasoma. Kipaji ni cha muhimu sana.